Antipas Lissu anarejeshwa mahabusu baada ya siku ya leo kufika mahakamani hapa Februari 9 mwaka 2026, na leo upande wa Jamhuri ulikuwa unajibu hoja za Tundu Lissu kuhusiana na pingamizi lake la kutaka shahidi namba 4 wa upande wa Jamhuri at least aonekane na upande wa majaji waweze kumtambua baadhi ya details, ingawa upande mwingine haonekani. Hata hivyo, upande wa Jamhuri ulitoa hoja zake za kuhakikisha shahidi huyu anaendelea kufichwa, na baada hapo Lissu alirejea mahakamani hapo na kuendelea kuuliza maswali ya ziada kuhusiana na hoja yake ya msingi kuhusiana na shahidi huyo kupata utambulisho kidogo kwa upande wa majaji. Hata hivyo, shauri hilo limeahirishwa mpaka Februari 11 mwaka 2026, na kuunganisha na mwanasheria wa Chadema akieleza zaidi.
Na baada ya hapo tumeingia, serikali waliweza kujibu hoja zake wakionyesha kwamba yote ambao waliyafanya wao ni sahihi kabisa, mashahidi wao wanataka kuwaficha ni sawa kabisa, kwamba hawajakiuka sheria, kwamba mwenyekiti Tundu Lissu hajaelewa vizuri sheria au amechanganya mambo, lakini mwisho wa siku ameweza kuwajibu hoja zao na kuonyesha kwamba ile amri ya Jaji Mtembwa haikusema kwamba wafichwe katika kiboksi, ilisema utambulisho wao tu wa majina ndio ambao ufichwe. Kanuni ziko wazi kabisa kwamba sheria inapotumika isiathiri haki ya mtu kufanya nini, kusikilizwa kwa usawa. Na vile vile ni kwamba mashahidi hao kinga ambazo ziliombwa sio zile ambazo saizi wanazitaka. Ile na ile box ya pale mahakamani iliyoko pale, majaji hawawezi wakamuona huyo shahidi. Ni kweli kama yule mtu ambaye amelindwa na anatakiwa akae kwenye kiboksi hatakiwi kuonekana na mshtakiwa na hao watu wengine ambao wanahudhuria mahakamani, ila majaji lazima wamuone. Sasa huyo mtu aonekane kwa sababu kile kiboksi kiko usambamba kabisa na nini, na majaji hawawezi wakamuona ili kuweza kujua huyu mwenendo wake, jinsi anavyokaa pale mahakamani, kama ni mtu mkweli au ni mtu muongo. Kwa Kiingereza tunaita demeanor. Sasa kama huwezi kuelewa demeanor ya shahidi, ni vigumu sana kuweza mwisho kwa jaji kuweza kufikia hitimisho kwamba je, alikuwa ni shahidi mkweli au alikuwa ni shahidi muongo. Sasa na vile vile kumekuwa na ubishano kuhusiana na tangazo la serikali iliyotangaza ile sheria ya uficho ya mwaka 2018. Serikali leo wamekuja na karatasi ambao wanasema kwamba hiyo ni uthibitisho kwamba sheria ilichapishwa. Mwenyekiti Tundu Lissu amebisha, amesema kwamba sio kuchapishwa hivyo, na amewataka majaji kwenda na wao kufanya uchunguzi wao, utafiti wao, wasichukulie sheria kijuujuu tu. Kama kunakuwa na hoja ya ubishani ambayo inabishaniwa kwamba kesi hiyo au sheria hiyo haikutungwa na kuchapishwa kwenye gazeti la serikali, basi ni jukumu la mahakama kuweza kujiridhisha kama ni kweli ilichapishwa katika gazeti la serikali. Kwa hiyo kesi imeahirishwa hadi tarehe 20 na tarehe 11 saa 3 asubuhi ya mwezi huu, baada ya sababu majaji wameomba wapate muda wa kuweza kutoa uamuzi kutokana na hizo hoja ambazo.